Tuko na Billnass, nataka tuzungumzie kuhusiana na huu msimu wa Malkia wa Nguvu. Wewe kwako Malkia wa Nguvu ni nani na kwa nini? Na sasa hivi tunafahamu kwamba umeshakuwa baba.
Mimi bila upendeleo kuhusiana na Malkia wa Nguvu siwezi kuwa na mmoja, of course, kwa sababu nimebahatika, nimebarikiwa na namshukuru pia Mwenyezi Mungu. Mama yangu mzazi yuko hai, tunazungumza vizuri, tunasapotiana. Bado amekuwa yani ni rafiki yangu wa karibu sana, kwa hiyo lakini pia nimebahatika kupata mke ambaye pia ni rafiki yangu. Nimebahatika kuunganisha familia, nina mama mkwe ambaye pia ni rafiki yangu, lakini pia nimebahatika kupata binti. Kwa hiyo kwangu mimi bila upendeleo, mama yangu mzazi ambaye amefanya nyinyi mpaka sasa mnanihoji na kila kitu, kwa sababu bila yeye nisingekuwa mimi. Lakini pia mke wangu ambaye anahakikisha kama hivi nimetoka nimependeza au la. Lakini pia nina mama mkwe ambaye ni mzaa chema, lakini pia mtoto wangu ambaye amekuwa ni furaha yangu, nikimuona na furahi, yani ni moja ya faraja zangu na furaha ya kipekee kabisa toka nimempata huyu binti, kwa sababu ni kitu kipya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hawa wote, mama yangu, mke wangu, mama yangu mkwe, na mtoto wangu, binti yangu, wote hawa kwangu mimi ni malkia wangu.
Tangia umekuwa baba, ni vitu gani ambavyo vimebadilika kwako kwenye maisha yako kabisa?
Vingi ni vingi, sio rahisi kuvielezea kimoja kimoja, lakini vingi. Kikubwa labda cha kipekee, nimekuwa mtu responsible sana, na pia nazingatia sana kuhusiana na muda wangu na mambo yangu binafsi, lakini na muda wangu na mambo yangu ya kifamilia. Yeah.
Ulitamani kupata mtoto wa kike?
Nitamani kupata mtoto yoyote kwa sababu sikuwa na mtoto kabla. Kwa hiyo mtoto yoyote ambao Mwenyezi Mungu amenibariki nilitamani kumpata, kwa sababu kwangu mimi ni kitu kipya kwenye maisha yangu. Yeah.
Okay.
Mwanzo mlivyokuwa mnatuambia kuhusiana na mapacha mfululizo, tulifikiri labda mnatuletea mapacha. Ni nini mlikuwa mnatengeneza pale?
Kuna mipango ya Mungu na kuna mipango ya mwanadamu. Kwa hiyo si tulitaraji hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki na alichotubariki nacho, na tunashukuru kwa hilo. Yeah.
Sio kama baba, kuna matukio ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Sasa unaongea kama baba, unawaambia nini wa baba ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Clouds?
Kitu ambacho naweza kuzungumza na wanaume wenzangu ambao wamebahatika kuwa na watoto ambao ni baba. Familia ni kila kitu. Familia ni sehemu kubwa ya maisha, na mke, watoto. Of course, wanawake na sisi wanaume tumeumbwa tofauti. Kwa hiyo kwa namna yote, baba kama kiongozi wa familia, lakini baba kama mwanaume tu kwenye mji, kwenye mtaa wote ni kiongozi. Kwa hiyo tunapaswa kuwaongoza wenzetu, kuwaelewa, kuwasupport, kuwasimamia. Lakini kama ambavyo ipo, wanawake wote ni mama zetu. Sisi wote tunatoka kwa kuzaliwa, kwa hiyo tunapaswa kuwaheshimu. Na mwanamke mimi nadhani kiumbe imara sana, kwa sababu bila mimi, wewe, mimi na wengine wote, bila kuwepo na mwanamke, bila kuwepo na mama, tusingekuwa hapa tulipo. Yeah.